Karibu kae. Weka mikono yako kifuani, sema: e moyo wangu, e nafsi yangu, mwazimishe Bwana, muhimidi Bwana, na yote yaliyo ndani yako yalihimidi jina lake takatifu, yahimidi jina lake takatifu.
Na yote yaliyo ndani yako yalihimidi jina lake takatifu. Lihimidi jina lake takatifu.
E nafsi yangu, muhimidi Bwana.
E nafsi yangu, muhimidi Bwana.
E nafsi yangu, muhimidi Bwana, na yote yaliyo ndani yako yahimidi jina lake.
E nafsi yangu, muhimidi Bwana. Na yote yaliyo ndani yako yahimidi jina lake.
E nafsi yangu, sikia sauti ya Bwana, sikia sauti ya Bwana, ili ndani yako kutokee mema, kutokee mema.
E nafsi yangu, sikia sauti ya Bwana. Sikia sauti ya Bwana, ili ndani yako kutokee mema, kutokee mema.
Maana imeandikwa, linda sana moyo kuliko yote uyalindayo.
Maana imeandikwa, linda sana moyo kuliko yote uyalindayo.
Moyo wangu ninakusihi, lindwa na neno la Bwana
Moyo wangu ninakusihi, linda na neno la Bwana, kwa kusikia sauti ya Bwana.
kwa kusikia sauti ya Bwana. Amen.
Amen.
Pigie Bwana makofi.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka niongee kwa kifupi kisha tuingie kuomba. Leo maombi ni tofauti kidogo, na yani nisikize. Ombi lolote utakaloomba leo litaenda kwenye ulimwengu wa roho, litajibu majibu maswali yoyote uliyokuwa nayo.
Amen. Yes.
Zamani nilijua hivi, nikiomba kwa ajili ya kupigana na nguvu za giza, kama sikuomba jambo jingine basi halitatendeka. Au nilijua hivi, neno moja liko kwa ajili ya kazi moja. Baadaye Bwana akaniambia kila neno lake, kila neno lenye pumzi yake linajibu maswali yote.
Amen.
Neno moja linajibu maswali yote.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Leo nataka niongee polepole kwa sababu leo ni kama naongea na familia. Nataka hiki ninachoongea kiingie ndani sana.
Yes.
Kusikia sauti ya Mungu, msingi wa kuponywa na kufunguliwa, ndio somo la leo.
Amen.
Sema, kusikia sauti ya Mungu
Kusikia sauti ya Mungu
kama msingi wa kuponywa na kufunguliwa maisha yangu.
kama msingi wa kuponywa na kufunguliwa maisha yangu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ninataka ufungue Biblia takatifu. Kama ya kwako sio takatifu usifungue.
Amen.
So ufungua Biblia takatifu. Natamani kutembea nawe. Haleluya.
Amen.
Adonai. Nifungulie kitabu cha Mwanzo sura yake ya kwanza, nisomee kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5. Uliye na Bible.
Yes, nasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mwanzo 1 mstari wa kwanza. Pumzi ya Mungu inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Ndio.
Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Ndio. Ndio.
Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru.
Ndio.
Ikawa nuru.
Ndio.
Mungu akaona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana, na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. 6 inasema, Mungu akasema, na liwe anga.
Ishia hapo tena. Ishia tena hapo.
Amen.
Mungu akasema. Sema Mungu akasema.
Mungu akasema.
Mungu akasema.
Mungu akasema.
Okay. Alafu soma Pumzi ya Mungu kwa Zaburi 107 mstari wa 20. Pumzi ya Mungu kutoka Zaburi ya 107 mstari wake wa 20.
Zaburi 107 ule mstari wa 20.
Naam.
Pumzi ya Mungu inasema, hulituma neno lake,
Naam. Hulituma neno lake, nalo likawaponya,
huwaponya, huwatoa katika maangamizo yao, Amen.
na kuwafungua. Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo wakati anaumba alisema, haleluya.
Amen.
Akasema, Bwana akasema na iwe nuru, ikawa nuru. Lazima kwanza ujue wakati anasema iwe nuru ikawa nuru, alikuwa hajaumba mwanga, alikuwa hajaumba jua, alikuwa hajaumba mwezi.
Yes.
Ila aliposema iwe nuru ikawa nuru.
Amen.
Bila uwepo wa jua, wala uwepo wa mwezi, lakini aliposema iwe nuru ikawa nuru na giza likatoweka.
Yes. Amen.
Haleluya. Kwa giza halitoweki kwa sababu kuna jua wala kuna mwezi wala kuna tochi.
Amina.
Kuna giza linalotoweka kwenye eneo kwa sababu neno la Mungu limeingia kwenye lile eneo.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amina.
Hapa Biblia inasema katika alilituma neno likawaponya. Haleluya.
Amen.
Alilituma neno likafanyaje? Likawaponya. Yaani hakwenda yeye, alilituma neno nalo likawaponya, likawafungua kutoka kwenye maangamizo yao.
Amen.
Neno alilituma likaenda. Haleluya.
Amen.
Hulituma neno lake, huwaponya, huwatoa katika maangamizo. So the healing and deliverance is per God breath, God voice. Haleluya. Kwa hiyo leo nataka ujifunze somo ni kusikia sauti ya Mungu kama msingi wa kuponywa na kufunguliwa.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Kusikia sauti ya Mungu kama msingi wa kuponywa. Haleluya.
Amen.
Nini maana ya neno la Mungu? Nini maana ya kusikia neno la Mungu? Nini shabaha ya Mungu kutuma neno katikati ya watu? Na akilituma neno katikati ya watu, huwa halikai katikati ya watu, linakaa ndani ya watu.
Amen.
Nini shabaha ya Mungu kutuma neno badala ya kutuma mtu au badala ya kutuma vitu? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sasa nataka niongee kidogo shabaha. Kwa nini Bwana anakusudia iwe hivyo alivyofanya kwa ajili ya uponyaji? Kwanza kabisa, Mungu anavotuma neno, shabaha yake ya kwanza ni kujifunua yeye kwa upana wake. Maana anapolituma neno, ana uwezo wa kuongea mwanzo mpaka mwisho kwa wakati mmoja, kitu ambacho mwanadamu hawezi kuanza mwanzo mpaka mwisho kwa wakati mmoja. Lakini neno lake linaweza likaanza mwanzo mpaka mwisho. Lakini cha pili, neno ndio msingi wa kwanza wa uumbaji. Lakini baada ya uumbaji, ilivyotokea dosari, neno likawa msingi wa uponyaji. Ilivyotokea vita na watu kwenda mateka, neno likawa msingi wa ukombozi. Kwa hiyo neno limeumba, neno linaponya na neno linakomboa. Ni kama haiko sawa hii. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo shabaha ya kutuma neno ni kujifunua pia Kulifunua kusudi kubwa la uungu wa Mungu duniani. Haleluya.
Amen.
Kwa nini kulifunua kusudi la uungu wa Mungu duniani kwa njia ya neno? Kwa sababu tabia ya neno lina uwezo wa kubadilika kutoka pumzi mpaka kuwa kitu cha kushikika. Hapo mwanzo alikuweko neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Ukishuka mpaka 14, naye neno akatwaa mwili akakaa kwetu. Unanielewa vizuri? Mwanzo alikuweko neno, neno alikuweko kwa Mungu, neno alikuwa Mungu. Maana yake neno Mungu. Alafu wakati wa kuufunua uungu wake katika hali ya ubinadamu wa mwanadamu wa kawaida, lile neno likavaa mwili. Kwa hiyo kabla mtu hajapona, ili uponyaji wake ukamilishwe na lile kusudi la uponyaji, kwa sababu unaweza ukapona nje ya kusudi. Remind you, unaweza ukapona nje ya kusudi, lakini ili upone na lile kusudi la kupona litimie, lazima kiwango fulani cha neno kitimilizwe ndani yako. Na ndiyo maana kuna mtu anaweza akapona kabla hajafunguliwa. Yaani anaombewa, anapona, hajafunguliwa. Kwa hiyo baada ya kupona anaanza kupita mchakato wa kufunguliwa. Na kuna mtu anaweza akafunguliwa akawa bado mgonjwa, akapita tena hatua za uponyaji.
Yes.
Mtihani umekuwa mgumu hapo. Akiponywa kabla hajafunguliwa ni kwa kusudi. Yawezekana ugonjwa uliokuwepo ungeligharimu uhai, inabidi apone kuustiri uhai wake. Baada ya hapo aanze kupita ufungulivu.
Aha. Yes.
Kwa sababu kuna mtu anaweza akafungwa na akawa na afya yake yote. Haleluya.
Amen.
Anakuwa amefungwa, hayuko kitandani, yuko sabasaba, anakula matikiti, anauza nini hizi nyanya chungu, yuko anauza dagaa, mwingine anauza dagaa walioongezewa sifa kupunguza nguvu ya matatizo, wanaitwa nini? Dagaa wa nyama.
Hapo.
Najua dagaa ni dagaa tu. Hii kuwajaza sifa ni kwa ajili ya kupunguza nguvu ya matatizo, ni faraja.
Bwana.
Haleluya.
Amen.
Ni mzima, anatembea, anafanya kazi zake, lakini ana kifungo. Huyu akifika anaweza akaanza kufunguliwa, baadaye uponyaji ukafata. Uponyaji wa nini? Wa roho yake. Uponyaji wa nini? Wa nafsi yake. Sio lazima awe anaumwa mwili. Haleluya. Mwenye magonjwa ya mwili akifika kwa Yesu, Yesu anamponya kwanza magonjwa ya mwili. Ili nini? Awe tayari kusikia neno. Mwenye kifungo na hana magonjwa ya mwili inabidi afunguliwe.
Yes.
Kifungo kitoke, asikilize neno.
Amen.
Kwa sababu kuna mtu ambaye kwa sababu ya kifungo alichonacho hawezi kusikiliza neno. Kwa hiyo inabidi afunguliwe.
Aha.
Baada ya kufunguliwa, mfano mtu aliyefungwa na kifungo cha dini, aliyefungwa kifungo cha dini hana nguvu ya kusikiliza neno. Ndio maana Mafarisayo na Masadukayo kwa sababu ya kifungo cha dini, siku waliposomewa Isaya, Roho ya Bwana Mungu juu yangu, wote neno wanalijua, lakini liliposomwa kwao kwa sababu ya kifungo cha dini likainua hasira ndani yao.
Yes.
Kwa nini hawataki kulisikiliza?
Yes.
Hasira yao haikuwa juu ya aliyelisoma, hasira yao ilikuwa juu ya lile neno lilivyosomwa, liliingia ndani ya mioyo yao, likaenda likainua vita.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wiki hii you must be able, lazima uwe na uwezo wa kusikiliza sauti ya Mungu. Sema, e nafsi yangu, fungua masikio ya roho ili usikie neno la Mungu.
E nafsi yangu, fungua masikio ya roho ili usikie neno la Mungu.
Haleluya.
Amen.
Kabla sijasema kusikia sauti, nini hasa? Yaani uponyaji ni kwa ajili ya nini? Uponyaji ni sehemu muhimu ya ukombozi. Na mwanadamu aliponywa kwa kulipiwa deni. Ndio maana wakati Yesu anapigwa alikuwa analipa bill. So healing is a part, a perfect part of God redemption.
Yes.
Uponyaji ni sehemu ya mpango wa ukombozi. Bwana anaponya ili apate sababu ya kukomboa.
Amen.
Akikuponya anakufanya unampenda. Ukimpenda anakuletea sauti yake ili ufunguliwe.
Yes. Amen. Amen.
So haponyi kwa sababu nyingine, anaponya kuseduce nafsi ili ikaribie sauti yake. Ndio maana wote walioponywa walienda kutangaza, nimeponywa na yule, nimetendewa hivi, nimetendewa hivi, na wengine wakampenda sana.
Yes. Amen.
Kwa nini? Amewaponya. So is a perfect part of God's redemption. Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo mateso ya Kristo msalabani yalikuwa kwa ajili ya kuponya. Lakini nini maana ya deliverance? Kufunguliwa. Kufunguliwa ni sehemu ya mamlaka ya Mungu ndani ya neno, kuthibitisha uungu wa Mungu kwa ajili ya kufungua, kwa ajili ya kuokoa, kwa ajili ya kumtoa mtu kwenye hali ya umateka. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kuponya inahusisha kusikia, kuamini na kupokea. Deliverance inahusisha mamlaka ya kiroho. Ndio maana deliverance inahusisha nguvu. There must be some power. Deliverance, ufungulivu, unahusisha uhai wa mamlaka ya Mungu ndani ya neno.
Amen.
Uhai wa mamlaka ya Mungu ndani ya neno. Kwa hiyo ni zaidi ya ukisikia nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, ni zaidi ya hivyo. Iye kusikia nimewapa mamlaka ni neno moja.
Yes.
Alafu ile uhai wa ile mamlaka ndani ya hilo neno ndio unaweza ukapelekea deliverance.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo deliverance ni wakati Bwana anaachilia mamlaka kwa ajili ya kusababisha uhuru wa nafsi ya mtu.
Amen.
Kwa hiyo inahusisha sio tu kuokoa nafsi, kukata minyororo, inahusisha kuondoa vifungo. Kwa hiyo hii ni sehemu muhimu ya wokovu wa nafsi. Uponyaji ni kipengele muhimu cha ukombozi wa nafsi. Alafu deliverance ni kipengele muhimu cha wokovu wa nafsi. Msikize vizuri. Msikize vizuri. Msikize vizuri hapa. Unaweza ukaponywa ili nafsi yako ishawishiwe kutafuta ukombozi. Ukiponywa ukaambiwa sasa baada ya hapa kaa chini kwenye maombi ili kulinda uponyaji. Kwa sababu ya maumivu uliyoyapata kwa kile ulichokuwa unapitia, utajitunza kwenye neno, sawa? Utajitunza kuomba ili upate ukombozi uliotimia. Deliverance hatima yake ni wokovu Uliotimia. Nisikize vizuri. Ukiponywa ukaacha kupata deliverance iliyotimia, wokovu unaweza ukakataa kutimia.
Amen.
Suppose una kifungo cha ulimi wa uongo.
Hapo.
Haleluya.
Amen.
Ukapona, usifunguliwe kutoka kifungo cha ulimi wa nini? Baada ya muda, pamoja na kuingia kanisani na kushuhudia kwamba nimepona, bado ndani yako utaendelea kutenda dhambi ya nini? Kwa hiyo wokovu wako hautatimia.
Amen.
Kwa sababu ya kifungo. Kifungo, shetani hutumia vifungo kumkalisha, kumtunza mtu kwenye makosa. Shetani hutumia kifungo kumtunza mtu kwenye nini?
Makosa.
Hutumia magonjwa kumgandamiza. Kifungo kazi yake ni kukuweka ndani ya makosa endelevu. Kifungo kazi yake ni kumweka mtu ndani ya makosa endelevu. Kuna watu wanafanya makosa ambayo hayahusiani na akili zao, hayahusiani na tabia zao, yanahusiana na kifungo walichonacho.
Yes. Amen.
Ni mgomvi, ni mchoyo. Ule uchoyo unahusiana na asili aliyotoka,
Jesus.
unahusiana na asili ya kabila aliyotoka. Kuna aina ya tabia imefungwa kwenye asili, ni kifungo.
Yes.
Kuna baadhi ya tabia, kuna jamii moja hapa Tanzania wana kifungo cha ubishi.
Hapo.
Mnaweza mkabishana mkabishana, akibanwa kwenda uani, anakuja kwambia nishikizie ubishi wangu hapa, naenda uani.
Yes. Du.
Anaenda uani, akirudi afika anasema nauomba tuendelee,
Eh Bwana.
na mnaendelea kubishana.
Kabisa.
Haihusiani na tabia, inahusiana na asili.
Amen.
Kuna watu asili zao ni hivi, hata kama hana chochote na mifuko iko hivi, bado amevimba hivi.
Kabisa.
Haihusiani na tabia, inahusiana na kifungo.
Amen.
Kwa hiyo kifungo kiko pale kumshikilia mtu ndani ya kosa, lakini magonjwa ya roho, magonjwa ya mwili, magonjwa ya nafsi yako pale kugandamiza mtu.
Amen.
Ndio maana unatakiwa uombe ukiwa na nguvu, kwa sababu ukigandamizwa na shetani kwenye ugonjwa, kuna wakati utakuwa na kiu ya kuomba na hutaweza kuomba.
Amen.
Kuna wakati utakuwa na kiu ya kuja kanisani, mlango uko wazi, hakuna aliyekuzuia, macho yanaona na huwezi kwenda kanisani. Kwa nini? You are sick, unaumwa. Haleluya.
Amen.
Lakini yote haya yanaweza yakatoka ndani ya mtu wakati amekubali kusikiliza sauti ya Mungu. Ninaita leo sauti ya Bwana ifunuliwe ndani ya masikio yako.
Yes. Amen.
Ninatangaza leo sauti ya Bwana ifunguliwe ndani ya moyo wako.
Yes. Amen.
Ninatangaza leo sauti ya Bwana ifunguliwe ndani ya malango yako.
Yes. Amina.
Ninatangaza leo sauti ya Bwana ifunguliwe ndani ya moyo wako.
Yes. Napokea kwa jina la Yesu. Yes. Amen.
So kama hivyo ndivyo basi, Bwana anapolituma neno anakusudia kuleta uponyaji na kuleta deliverance, kuleta ufungulivu. Hallelujah.
Amen.
This is why, ndio maana tunasema wiki hii ni wiki ya kusikia sauti ya Mungu. Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo mtu anaposikia sauti ya Mungu, sauti ya Mungu ikiingia mahali na mtu akaisikia, ndani yake giza hutoweka. Haleluya.
Amen.
Tumeona mwanzo alivyosema tu Bwana akasema iwe nuru. Biblia inasema ikawa nuru. Na giza halikuishinda nini? Nuru. Haleluya.
Amen.
Sauti ya Mungu ikipenya ndani ya moyo wa mtu, inaulazimisha moyo kusikia salama. The end of confusion. Hali ya kuchanganyikiwa inaondoka. Kwa nini? Sauti ya Mungu ikiingia huwa inauatamia moyo kwa uvuli wa amani.
Amen.
Sema moyo wangu atamiwa sasa na uvuli wa amani.
Moyo wangu atamiwa sasa Na uvuli wa amani.
Hallelujah.
Amen.
When the shadow of peace enters you, wakati kivuli cha amani kimeingia ndani ya mtu, tayari moyo wa mtu unafungua malango ya kuingia kwenye baraka. Nisikilize vizuri.
Amen.
Sikilize vizuri.
Yes.
Kwa nini leo watu wengi hawaingii kwenye baraka? Kwa nini watu wengi leo hawaingii kwenye viwango ambavyo Mungu amewakusudia? Hawaingii kwenye neema. Yaani anayaona tu mambo kwenye ndoto na haingii, kwa sababu mioyo mingi haina nguvu ya kupenya. Ni moyo gani utakaoingia? Moyo wenye nguvu. Haleluya.
Amen.
Moyo wenye nguvu. Nguvu gani? Nia njema. Nisikize vizuri. Nisikize vizuri. God, Mungu hajibu maombi kwa sababu umeomba. Mungu anajibu maombi kwa sababu moyo wa mwombaji una nia njema.
Amen.
Hajibu maombi kwa sababu umekesha hapa, shandaraba teke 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 teke, lete raba zangu, chukua sendo zako. Hapana.
Hapo.
Those who no help you, haitakusaidia. Utaitwa mwombaji mzuri lakini mwenye matokeo kidogo. Kwa nini? Aina ya moyo.
Amen.
The state of the heart will decide hali ya moyo. Biblia inasema hata mkiomba mnaomba vibaya, ili mkivipata mvitumie vibaya.
Vibaya. Yes.
Baba, oh Baba, wewe unajua Mungu niinue, niinue. Unaweka dole, Bwana niinue.
Kumekucha.
Do not cheat your heart. Usidanganye moyo. Moyo uliosikia sauti ya Mungu kabla ya mambo yote unaatamiwa na kivuli cha amani. Wakati kivuli cha amani kimekaa juu yake, moyo unatulia.
Amen. Yes. Aha.
Moyo ukitulia, unasikia sauti ya Bwana.
Amen. Yes. Amen.
Wakati sauti ya Bwana imetawala, moyo unajengwa.
Amen.
Kama ulikuwa pisti, kama ulikuwa umepasuka kwa sababu ya dhoruba, kwa sababu ya vita, kwa sababu ya machafuko, ule moyo unajengwa. Bwana akimaliza kujenga moyo, anaupima.
Amen. Mwana wa nabii. Yes.
Narudia tena, before God blesses the heart, the heart must be tested.
Aha. Yes. Amen.
Kabla hajaubariki moyo, moyo unapimwa.
Ndio.
Ndio maana kabla ya baraka hutangulia jaribu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kabla ya baraka linatangulia nini? Jaribu.
Jaribu.
Ukija unabii wa kwamba atazaliwa kwako mtoto ambaye ni mwanaume mwenye uwezo wa falme mabegani mwake, mtoto huyu atakuwa A, atakuwa B, atakuwa C.
Yes.
Zinamwagwa sifa zote. Moyo wa Mariamu. Haleluya.
Amen.
Acha kukakaa tu kanisani unakuwa ni mtu wa kila siku shangwe shangwe, umejaa vibe kila siku. Hapana. Haleluya.
Amen.
Lazima ukubali kubadilika. Haleluya.
Amen.
Nimesema kuna malango zaidi ya 9 yenye nishati mbalimbali, yana energy mbalimbali. Kuna lango ambalo kwenye ulimwengu wa roho limebeba nguvu ya uponyaji peke yake. Kuna lango ambalo kwenye ulimwengu wa roho lenyewe limebeba mamlaka ya heshima peke yake. Yaani mtu akiingia lile lango la rohoni, Akabeba ile nguvu ya kule, akitoka ana heshima.
Amen.
Kuna lango lenyewe limebeba kibali peke yake. Ukiingia kule unatoka umebeba kibali.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna lango ambalo lenyewe limebeba ukuu peke yake. Ukiingia unatoka na ukuu. Na ndio maana hapa ndipo ambapo tumepigiwa, hapa tumepigwa sana kama kanisa hapa. We are all, yani sisi ni tunaenda kwa kupuyanga. Kote tupo. Umetandaza mikono kama mbawa za malaika. Unaweza kumkuta mtu yuko mfungo wa siku 21, alafu hajui specifically anaombea nini kwenye hizo siku 21. Alafu yeye anachojua ameandika mahitaji yake. Mahitaji siku hizi kuna yale mahitaji 12. Mahitaji 12, hitaji la kwanza ameandika tu nyumba yangu imekuwaje hatujui. Hitaji la pili, ndoa yangu imekuwaje hatujui. Hitaji la tatu, uchumi wangu hajui. Hitaji la nne, watoto wangu hajui. Hitaji la tano, adui zangu wamefanyaje hajui. Yani kama sasa hawa adui watembelewe. Asema tu adui zangu.
Hapo.
Mahitaji 12. Alafu hiyo ni moja, mahitaji 12 moja, ingia sawa wakati anaomba. Baba, seek to hear the word of God. Tafuta kusikia sauti ya Bwana.
Amen.
Wakati umekutana na sauti ya Bwana kwenye haya 12, atakwambia hauhitaji 12.
Yes. Ndio. Aha.
Kwenye 12 unahitaji moja.
Yes. Mwana wa nabii.
Uko bize baba kwa ajili ya ndoa. Kabla hujamaliza kuomba ndoa, kwa sababu una uchungu. Tuna uchungu. Baba, kwa ajili ya ndoa yangu ninaomba Baba amani ya ndoa, amani ya ndoa. Bado nilikuwa ni hitaji la pili ndoa yangu. Baba, amani ya ndoa. Ukikaa unaendelea kuombea ndoa, bado hata hujamaliza ndoa, unakumbuka hitaji la ndoa ni kwa sababu ina misukosuko, unaenda kwenye hitaji la saba, adui zangu piga, kanyaga mateke, ponda tena wewe adui, piga, sinichoshe, panda. Something the mission sio kwako. Even myself somewhere I ever messed up. Hallelujah.
Amen.
Kumbe nikikaa kabla sijaingia kuomba, I'll look, I'll seek an inspiration of the Spirit. Nitatafuta lile shinikizo la Roho Mtakatifu, anataka nifanye kazi gani kwenye yale maombi. Kabla sijaingia mfungo wangu, nitatafuta utulivu na Bwana.
Yes.
Nitakaa kwenye utulivu, na kwenye ule utulivu wangu nitatafuta sauti yake. Kama sio kwa neno lake, ni kwa unabii wake. Kama sio unabii wake, kusikia ule msukumo wa Roho ndani yangu akinisukuma.
Amen. Yes.
Wakati nitakavyotafuta, kabla sijatafuta huo muda wa kufunga, natafuta muda wa kukaa na Mungu. Seek for an appointment. Tafuta appointment na Mungu. Au seek. Bwana, ninaomba neema. Cha kwanza ataomba neema. Bwana, ninaomba neema ya ushirika na wewe. Haleluya.
Amen.
Natafuta kwanza nini? Ushirika na Mungu. Naomba kiti. Natafuta ushirika na nani?
Na Mungu. Wakati natafuta ule ushirika na Mungu, I will seek the word of God. Naanza kusoma neno lake. Na namna nyepesi ya kupata ushirika kwa neno lake, naanzia kwenye kazi zake ye mwenyewe Kristo. Natafuta katika vitabu kwanza vya Injili. Haleluya.
Amen.
Kazi zake ambazo yeye alikuja kuzifanya, ninaweka ushirika naye. Ninaweza nikaanza kusoma, ninasoma neno, lakini ninamsihi aseme na moyo wangu juu ya hali inayopitia. Ninamsihi Bwana, sema na mimi juu ya hiki ninachopitia. Cha kwanza ninasihi, ataniambia kwa neno lake.
Amen.
Kama hatasema kwa neno lake, atasema na nafsi yangu. Kama sio kwa nafsi yangu, atasema hata kwa ndoto. Haleluya. Biblia inasema Mungu husema na sisi kwa njia ya ndoto, mara ya kwanza, mara ya pili, na tusipoelewa hata mara ya ngapi? Ya tatu. Ni kupitia ile ndoto nitajua kwamba mimi ni vita, mimi nahitaji kibali, mimi nahitaji nini. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo wakati Bwana anasema na mimi, anaachilia sasa ile amani ya ndani ya mimi kufunga, nifanyeje? Niombe. Hapa unaanza kusikia sasa roho inatapatapa, nifunge. Haleluya.
Amen.
Unaanza kusikia ile kiu ya kufunga. Kufunga lazima uongozwe na Roho. Biblia inasema Yesu akaongozwa na Roho nyikani. Haleluya.
Amen.
Akaongozwa, akafunga siku ngapi? 40. Baada ya kuongozwa. Sauti ya Mungu very important. Biblia inasema hivi, Yesu hakuwahi kufanya kitu chochote yeye. Yote aliyoyafanya ni yale aliyoyaona na kuyasikia Baba akiyatenda.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo na sisi kama wafuasi wa Kristo tunatakiwa kufanya, kutenda kwa kusikia kile ambacho Baba au Mwana anasema na sisi.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yeah. Funika macho yako, weka mikono kifuani. Sema, Bwana Yesu, ninakusihi, fungua masikio yangu ya roho,
Bwana Yesu, ninakusihi, fungua masikio yangu ya roho,
useme na nafsi yangu.
useme na nafsi yangu.
Fungua masikio yangu ya roho, useme na moyo wangu, useme na moyo wangu.
Fungua masikio yangu ya roho, useme na moyo wangu, useme na moyo wangu.
E Bwana, usiruhusu sasa moyo wangu kutangatanga.
E Bwana, usiruhusu sasa moyo wangu kutangatanga.
Usiruhusu sasa moyo wangu kutangatanga nje ya sauti yako na mapenzi yako.
Usiruhusu sasa moyo wangu kutangatanga nje ya sauti yako na mapenzi yako.
Ni haja ya moyo wangu, ni haja ya moyo wangu, useme na mimi, unifundishe, unielekeze, unisaidie kukua, kustawi na kuongezeka kwa jina la Yesu.
Ni haja ya moyo wangu, ni haja ya moyo wangu, useme na mimi, unifundishe, unielekeze, unisaidie kukua, kusikia na kuongezeka kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Sasa the question is, mtu mmoja anasema okay, yeye anasema tu hapo, nitasikiaje sauti ya Mungu? Of course, kusikia sauti ya Mungu sio swala ambalo ni luxury. Ni swala ambalo linahitaji commitment. Haleluya.
Amen.
Sasa naongea mambo matatu ambayo, njia tatu ambazo zinaweza Mungu akazitumia kusema na mtu. Haleluya.
Amen.
Namba moja, hii ni njia ambayo watu wote wanatakiwa waijue. Namba moja, kupitia neno lake. Haleluya.
Amen.
Kupitia neno lake. Haleluya. Ndio maana hakuna hatari kubwa kama ujikute una gauni ya 50,000, una suti ya laki, una kiatu cha laki, una simu ya laki, alafu huna Bible. Wewe ni wahovyo sana. Sema, kama sina Bible na nina vitu vya thamani, mimi ni mtu wa hovyo. Sijakutukana, umesema mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Tafuta kwa namna yoyote uwe na nini? Kwa sababu hapa ndipo mahali ambapo moyo wako ukilala kwa utulivu utaishi maisha yenye ushindi kila wakati. Kwa sababu Bible Ndio eneo pekee ambalo Mungu anasema na watu wote nje ya vipawa vyao alivyowapatia.
Amen.
Ndani ya Bible atasema na wewe kwa kukufariji, atasema na wewe kwa kukuonya, atasema na wewe kwa kukurejeza, atasema na wewe kwa kutia nguvu. Niliwaambia siku moja, Mwanzo mpaka Ufunuo hakuna mahali Mungu amewahi kuambia watu poleni wanangu. Pole haipo. Kila wakati watu walipochoka, wakaishiwa nguvu, mioyo yao ikapondeka, ikalegea, ikayeyuka mbele ya adui, aliwaambia jitieni moyo, jitieni nguvu.
Amen.
Alisema nao. Haleluya.
Amen.
Alisema nao. Kwa hiyo Bible ndio kitu pekee ambacho ndani ya nyumba yako vyote vikosekane, lakini Bible iwepo. Kwa nini?
Amen.
Kwa sababu hapo atapatumia kusema na wewe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo cha kwanza unahitaji kusoma neno la nani?
La Mungu.
Acha hii kusoma soma kwenye simu. Soma kwenye simu utaishia unasoma kwenye simu, simu yako yenyewe messages zinaingia. Ulikuwa ndio unasoma maonyo. Bwana anakukemea. Ghafla unashangaa nini messages zinafanya zina pop up pale za WhatsApp. Sawa? Unaona vimepita vikopa kopa na tule tupicha twa mtu anaruka ruka. Na wewe ni kaka, alafu hiyo tu message tumetoka kwa mtu ulikuwa muuliza dada, can I marry you? Akawa hajakujibu. Sasa ndio unasoma neno kwenye simu, unashangaa tukopa tunatoka na kai kapita kadada kwenye gauni nyekundu kanafanya fanya hivi. Tayari husomi tena, unafungua kule. Unavuta tu hivi na hizi simu, unavuta tu kama bao la kupigia ramli. Ukishafungua message unaanza kuchati tena, husomi nini?
Neno.
Unashangaa uko pale unasoma Bible mara atawaheshimu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo cha kwanza ni neno la Mungu kwa jumla, the Bible. Soma neno, utakutana na ufunuo wa sauti ya Mungu kwa ajili ya maisha yako. Number 2, Roho Mtakatifu huwa anasema na mawazo yetu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa nini Bible inasema linda sana moyo wako? Ili Roho Mtakatifu atumie huo kusema na wewe. Anasema na nafsi yako. Sasa Roho Mtakatifu haongei na mtu wakati wa nyakati zifuatazo. Nisikize vizuri. Ukiwa so excited, ukiwa na furaha sana, Roho huwa hasemi. Ukiwa na uchungu sana, Roho huwa hasemi. Ukiwa na maumivu sana, Roho huwa hasemi. Ukiwa na mawazo ndani, mawazo yako ni mabaya. It's like you want to kill somebody. Unatamani kama uwe mtu umechukia sana, Roho hatasema na wewe.
Yes.
Anataka state of calmness. Anataka wakati moyo wako umetulia.
Amen.
Unanielewa? Moyo wakati umefanyaje? Umetulia.
Umetulia.
Ukitafuta wakati na Roho Mtakatifu, ule wakati tunamwambia Bwana, hapa nimetenga. Sio lazima kila unavyoenda kuomba eti una maombi tu ya vita. Kuponda, kukamata na kuweka katikati ya sijala, unagongwa wewe. Utavunjika moyo. Maana utamweka agongwe na treni, umebeba nyundo na kubeba nyundo tani 3000 na kuponda katikati ya utosi na msumari wa moto po. Na kwenye maombi unaona ameanguka hivi kama katuni. Alafu kesho unakutana naye adui yako, mmevaa sare moja kwenye kikundi. Wote mmenunua kanga za aina moja, kama ni vijola vya aina moja, wote mnacheza na mko bahati mbaya sana mkiwa mnaenda hivi kwenye duara, yuko hapa mbele yako. Ele, waambie anakuangalia kuangalia hivi na uliomba kumponda, kumbe unamwona yuko hapa nyuma yako. Utavunjika moyo. Haleluya.
Amen.
Kuna wakati ambao Unalazimika ukae umwambie Bwana, sema na mimi. Your prayer, maombi yako wakati mwingine yawe kusii wewe kuongea na Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati umesii, Bwana nataka useme na mimi, Bwana nataka nione wema wako, Bwana nataka nijue uzuri wako, nijue Bwana wewe, nataka nikujue wewe. Haleluya.
Amen.
Nikujue tu, nikujue Mungu wangu, nikujue baba yangu. Atasema na wewe. Haleluya. Atasema na wewe. Na wakati atakapoanza kusema na wewe, moyo wako utapata amani. Haleluya. Kwa hiyo njia ya pili ni ya wewe kutafuta ushirika na Roho Mtakatifu. Anakufungua masikio ya Roho. Kuna wakati Roho Mtakatifu akitaka kuongea na wewe, unaweza ukawa ulikuwa na mawazo yako, umekaa umetulia hivi, unashangaa kunapita kama vurugu masikioni. Unaweza ukasikia masikio yanapiga wakati unatafuta nini kinapita masikioni, alafu unaanza kusikia kama hali ya wewe unatoka ndani ya mwili, unapoteana kidogo. Unapoteana kidogo. Alafu wakati wa kupoteana unasikia anaushawishi moyo wako kusikiliza mawazo yake. Yaani husikii sauti, lakini unasikia mawazo ya moyo wako yanabadilishwa na kuwa sio mawazo yako. God is taking over. Mungu anaingia, anaanza kusema.
Amen.
Na akianza kusema na wewe, anaushawishi moyo wako kuwa moyo wake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Niliwaambia kuna wakati Mungu hatoi vitu vikubwa kwa watu kwa sababu ya aina ya mioyo. Mungu akisema na wewe ndio unataka uende kusuta watu, mlisema hatutafika mbali, hapa ni wapi? Yesu angefanya hivyo asingefufuka. Maana alivyokufa si alishuka kwenda kuzimu. Angelikutana kuna na Yuda angelifanyaje? Angeanza kumsuta Yuda. Haya sasa yako wapi? Cha kuniuzia? Haya tumekutana huku sasa. Kwa taarifa yako mimi baada ya siku tatu naondoka zangu. Utabaki hapa Yuda. Utabaki hapa. Tukuone sasa na umbea wako vipande 30 vitakusaidia nini? Unadhania hawakuonana? Walionana. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kuna mambo hatuyapati kwa sababu nature of heart, aina ya mioyo tulionayo. Ambia Mungu nibariki na nitawaonyesha.
Hapo.
Labda sio mimi.
E Bwana.
Muonyesha nani wewe? Unamwonyesha nini? Nini ulicho nacho? Mungu akiomba vya kwake vyote hapo na nini wewe? Kuwa na moyo wa utulivu. Haleluya.
Amen.
Unamkuta Yuda pale ndiye aliyekuuza, kakusababishia majeraha, umepigwa, umekufa. Sasa sijui kama alivyokuwa kule kuzimu alikuwa bado ana vidonda vibichi, sijui, lakini anamuona Yuda na anaendelea na mambo yake na hana muda wa kumsuta Yuda.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ungelikuwa wewe, niambie siku ambayo ndio sasa unatarajia kufufuka, alafu Yuda unamwacha kule chini.
E Bwana.
Niambie, najaribu kutafuta picha mama Mkwawa. Wewe ndio Yesu, Yoshua ni Yuda alikuuza.
Du. E Bwana.
Sasa ndio siku ya tatu nataka kufuka, imebakia masaa mawili unaanza safari ya kufuka kurudi zako kwa baba. Na unajua anabaki pale. Hutamsuta. Ndio mambo ya kuanza kumuonyesha sasa, unamfundisha na somo. Nilikwambia patana na Bwana, acha dhambi, acha tamaa. Wewe Yuda wewe. Inakufikisha vipande 30 vyenyewe, wamebaki navyo makuhani. Hapa ulipo una chochote, iliandikwa mavumbini mlitoka mna kitu, mtarudi mna kitu. Haya, umerudi na nini? Vipande viko wapi? Haya, ndio hivyo. Mimi nakuachia tu ushauri mwenzangu. Mimi narudi zangu kwa baba. Sasa hivi dakika 3 zimebakia, mimi napaa.
Jesus.
The state of your heart will limit God's voice. Hali ya moyo wako inaweza ikazuia Bwana asiseme. Badilisha hali ya moyo ili Roho Mtakatifu aseme.
Yes.
Akisema na moyo wako, maisha yako yanabadilika. Hautabaki wa kwanza.
Yes, mwana wa nabii.
Kuna vifungo vimebaki kwetu kwa sababu sisi hatujabadilika.
Amen.
Unanielewa? Kuna aina ya dhambi. Kuna aina ya dhambi haijauachia moyo wako kwa sababu haujakubali kubadilika.
Mungu ameamua kuiacha hiyo dhambi ikutese hapo kwa sababu bado unajua kuhukumu. Yaani bado uko hapo kwa sababu bado moyo wako unajua kufanyaje? Kutoa hukumu. Yaani fulani una kidole chenye bastola.
Bwana.
Rudisha kisu kwenye ala. Hayo ni maneno ya Yesu alimwambia Petro.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Number 3, God's voice can be heard through dream. Sauti ya Mungu unaweza ukaisikia kwa njia ya nini? Ya ndoto. Hallelujah. Sasa inategemea wakati unalala ulilalaje. Wakati unalala ulilalaje? Mpaka unaenda kulala moyo una fundo kubwa kama la kufungia ng'ombe mnadani. Unahemea tu juu. Yaani baba fulani. Kila siku utaota unakimbizwa. Nakwambia utaota unakimbizwa kila siku. Before you sleep, tafuta fellowship na Mungu. Kabla hujalala, tafuta fellowship na nani? Tafuta ushirika na Mungu. Kutafuta ushirika na Mungu sio lazima uende Baba, oh, katika jina la Yesu ni usiku wa manane Baba, oh, ninataka kulala mwanao, ninakuomba ninavolala lala na mimi. Acha maigizo wewe,
Kumekucha.
acha maigizo. Tafuta kamda kadogo saa ingine kama haukuwa na task ya kuomba. Na msindanganye kila siku eti kwenye mzigo wa maombi nikitaka kulala naomba masaa matatu. Achana na hiyo kitu wewe, saa ingine muongo. Tafuta pumzi na Mungu. Kuna wakati kabla hujalala, sawa, is okay, ulikuwa kwenye maombi, sawa, umemaliza kuomba. Lakini baada ya kuomba, remember ulikuwa unaomba rohoni lakini unatumia huu mwili. Sikiliza vizuri. Mwili unabaki na taarifa za kazi uliyokuwa unafanya. Kumbuka maombi ni kazi. Kwa hiyo unaweza ukashangaa badala ya kuota sauti ya Mungu ukaota kazi uliyokuwa unaifanya. Kama kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo badala yake ukaota vita.
Amen.
Kwa nini? Ni kazi ya mwisho kuifanya. Ni kawaida ya mwili kutunza kumbukumbu. Haleluya. Wakati unaomba nafsi ilienda mbali. Kwa wakati umerudi umelala, unanielewa vizuri? Umelala, nafsi bado ina mawasiliano na ulimwengu wa roho. Bado iko kwenye mapigano uliokuwa nayo. Unanielewa? Umemaliza kuomba maombi mazito, is okay. Umemaliza kuomba maombi mazito, sawa, haikataliwi. Kabla sijapanda kitandani kulala, au nimepanda niko kitandani nimekaa, take a breath with God. Anza kumplease Mungu. Yahweh, ninakushukuru, karibu kwangu, ninaomba ushirika na wewe ninavyokwenda kulala. Sema na moyo wangu Bwana, sema na nafsi yangu Jehova. Usiku wangu uwe na amani, usiku wangu utawaliwe na neema yako. Ninakusihi Bwana, ninakusihi Bwana, kaa karibu yangu. God is our companion, ni rafiki. Wakati utakavyoomba kwenye ule utulivu, nafsi inashuka, inatengeneza ushirika na Mungu.
Amen.
Kwa hiyo hata ukilala ni rahisi kudetect kama ile uliota ni ndoto, ni maono, na kama ni ndoto au maono yanatokana na hali ya maisha yako au vita unaopitia, au ni Mungu anasema. Haleluya. Na kuna aina ya ndoto ambazo au maono ambayo ni Mungu anasema.
Amen.
Umelala kabla hata hujasinzia. Yaani ni ndoto ambayo unaweza ukacontrol hata hali ya mwili, lakini bado inaendelea. Yaani unalala, unajiona kabisa kwamba natoka ndani ya mwili, kuna 1 2 3 inaendelea, na naweza nikajigeuza, lakini nasikia kabisa mwili wangu nauelewa na akili yangu naielewa, lakini ndoto inaendelea. This is God speaking. Huyu ni Mungu anasema. Haleluya.
Amen.
Si kuna mtu ananielewa?
Amen.
Nakufundisha kwa sababu nimegundua watu wengi kwa sababu ya utu tuagenda huko mitandaoni. We have much of apostles. Tuna mitume wengi, tunamtukuza Mungu maana mavuno ni mengi na watendakazi ni wachache.
Chache.
Haleluya.
Amen.
Lakini mtandaoni hakuna madhabahu, ila watumishi wapo. Unanielewa?
Amen.
Umepita hapa umekuta kuna maombi 12. Ulivyoperuzi mbele kidogo kukuta maombi 24. Ukashuka chini kidogo ukuta kuna kundi limetangaza mfungo. Group la WhatsApp limetangaza mfungo. Haleluya.
Amen.
Kundi la WhatsApp limetangaza nini? Mfungo siku 3 za nini? Kumimina moyo. Wameweka na picha ya jagi na mimina maji. Wakati ili kundi tunamimina moyo wameweka na andiko lake pale. Unafungua kundi jingine, maana makundi mengi ya WhatsApp, unakuta huku hawafungi. Ila wamesema tu maombi ya kujidhiri kwa Bwana siku 3 bila kutoka ndani. Alafu umeajiriwa ni hotelia. Ni hotelia, hoteli ni private. Wakenya naimba na huku unajua Kenya sio ya nyanya yako. Wewe unakaa siku 3 maombi, kundi A maombi ya kumimina moyo na siku 3 za kujizira mbele za nani? Unatoka kwenye siku 3 za kujizira umefukuzwa kazi. Sio Mungu, ujinga.
Du.
Sio Mungu, ujinga. Sio ujinga, ujinga.
Ujinga. Yes.
Maana kuna tofauti mchungaji, kuna ujinga na kuna ujinga.
Eh Bwana.
Ujinga. Lazima uwe na standard of life. Uwe na mtindo wa maisha ya kiroho ambao unaongozeka. Haleluya.
Amen.
Mungu anajua unaishi ndani ya mwili na mwili una mahitaji. Umeshatoka huko, umeomba, wewe unajua umeolewa, umeomba siku nzima, umefutika jasho, hapo hapo umeshakula sijui manini. Unakuwa kama kakinu ka kutwangia viungo vya pilau. That's not. Sema kusikia sauti ya Mungu.
Kusikia sauti ya Mungu kama msingi wa mimi kufunguliwa Na kuona wema wa Mungu.
kama msingi wa mimi kufunguliwa na kuona wema wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo nimesema utamsikia Mungu, nimetaja kwanza maeneo matatu. Ijumaa nitaongea maeneo mengine. Kuna hisia ya kawaida ya mwili ambayo inapokea sauti ya Mungu. Yaani nakuwa umekaa hivi, Mungu anaanza kuongea kupitia mwili wako. Unashangaa mwili haukubali kutembea, mwili haukubali chakula, mwili haukubali, yani mwili unakataa kila kitu mpaka usikilize Mungu anataka nini. Haleluya.
Amen.
Simama juu. Nikumbuke e Bwana, nikumbuke e Bwana, nikumbuke e Bwana, nikumbuke Bwana, naomba nikumbuke e Bwana, nikumbuke e Bwana, nikumbuke e Bwana, nikumbuke Bwana, naomba nikumbuke e Bwana, nikumbuke e Bwana, nikumbuke e Bwana, nikumbuke Bwana, naomba.
Watoto hawa wakumbuke, nikumbuke Bwana naomba. Ndani yangu unafanya maombi ya kutembea, utaomba na ukifika nyumbani pray walking. Ukiwa njiani, hata usisumbue watu kwenye daladala na makelele. Ndio kuna watu hamna utaratibu. Pastor akasema ndio ndani ya barabara chakatatatata, ndani ya daladala. A praying heart, moyo unaofanyaje? Moyo unaoomba. Moyo ukiwa na nguvu ya kuomba zaidi ya kinywa, hata kukukosesha huwa ni vigumu. Kinywa kikiomba kuliko moyo, utakuwa unakosea kila siku, maana mawazo ya moyo yatatofautiana na maneno ya nini? Ya kinywa. Na Daudi akasema, Baba, mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu. Sema, Bwana Yesu, naombea moyo wangu, naiombea nafsi yangu, iwe na uwezo wa kusikia neno lako.
Bwana Yesu, moyo, naiombea nafsi yangu iwe na uwezo wa kusikia neno lako.
E Bwana, jifunue kwangu, jifunue kwangu, jifunue kwangu, jifunue kwangu, kwa jina la Yesu, Jifunue kwangu, sema na mimi, jifunue kwangu, sema na mimi, kwa jina la Yesu, Jifunue kwangu, sema na mimi, kwa jina la Yesu, Jifunue kwangu, sema na mimi, kwa jina la Yesu, ili Bwana, moyo wangu uwe na uwezo wa kuingia malango tisa ya baraka, kuingia malango tisa ya nguvu za ulimwengu wa roho, Funua moyo wangu, funua moyo wangu, funua moyo wangu, sema na moyo wangu, nena na moyo wangu, nena na moyo wangu, ongoza moyo wangu, ninaufunga moyo wangu, naifunga nafsi yangu kwenye kazi ya msalaba, ili ukisema nikusikie, ili ukisema nikuelewe, kwamba ni wewe unayesema, kwamba ni wewe unayenena na moyo wangu.
E Bwana, jifunue kwangu, jifunue kwangu, jifunue kwangu, jifunue kwangu, kwa jina la Yesu. Jifunue kwangu, sema na mimi, jifunue kwangu, sema na mimi, kwa jina la Yesu. Jifunue kwangu, sema na mimi, kwa jina la Yesu. Jifunue kwangu, sema na mimi, kwa jina la Yesu. E Bwana, moyo wangu uwe na wewe, uingie malango tisa ya baraka, kuingia malango tisa ya nguvu za ulimwengu wa roho. Funua moyo wangu, funua moyo wangu, funua moyo wangu, sema na moyo wangu, nena na moyo wangu, nena na moyo wangu, ongoza moyo wangu, ninaufunga moyo wangu, naufunga nafsi yangu kwenye kazi ya msalaba, ila ukisema nikusikie, ili ukisema nikuelewe, kwamba ni wewe unayesema, kwamba ni wewe unayenena na moyo wangu.
E Bwana, sema na mimi, sema na mimi, Ninavyotoka hapa, moyo wangu useme na wewe kwa njia ya maombi.
E Bwana, sema na mimi, sema na mimi. Ninavyotoka hapa, moyo wangu useme na mimi kwa njia ya maombi.
E Bwana, ninavyosema na wewe, ninakusihi useme na mimi kwa njia ya ndoto, kwa njia ya ufunuo, kwa neno lako, useme na mimi, maana ukisema na mimi nitapata amani, nitaponywa, nitafunguliwa, nitawekwa huru kwa jina la Yesu.
E Bwana, ninaposema na wewe, ninakusihi useme na mimi kwa njia ya ndoto, kwa njia ya ufunuo, kwa neno lako, sema na mimi. Maana ukisema na mimi nitapata amani, nitaponywa, nitafunguliwa, nitawekwa huru kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Sasa unavotoka hapa utaomba mambo matatu. Unavotembea mwambie Bwana ufundishe moyo wangu. Omba, mwambie Bwana naomba ufundishe moyo wangu kunyenyekea kazi ya msalaba ili wewe useme na mimi. Sawa? Jambo la pili, mwambie Bwana naomba amani ya moyo. Sema na mimi nipate amani ya moyo ili niweze kuingia malango 9 ya nguvu za ulimwengu wa roho. Unanielewa? Na jambo la tatu, mwambie Bwana nakushukuru kwa kukubali kusema na mimi. Hata kama hujasikia, mwambie Bwana nashukuru kwa kusema na mimi. Unanielewa vizuri? Ijumaa nitakuwa naongea nguvu ya kusikia inayokuingiza kwenye malango mangapi nimesema? 9. Na nitakuwa nashughulikia unabii pase. Yaani nitakuwa sauti nikisikia na kwambia na wewe unaniambia na mimi nasikia, nikisema naona nakwambia funua kiganja, naona sema labda na mimi naona. Yaani wewe uone na mimi nione. Yaani mimi nione na afu nikulazimisha na wewe uone. Kwa hiyo Jumapili itakuwa ni practical ya neno la Mungu. Unanielewa? Dada, ujambo? Wewe Ijumaa unavyokuja, nimesema Ijumaa hii ninaanza hiyo operation. Wewe uje na mtu anaitwa Ivan, unamjua? Ni nani?
Mume wangu.
Mume wako anaitwa Ivan.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Kabisa.
Ndio.
Unaweza ukaja naye Ijumaa?
Ndio, naweza nikaja naye.
Uje naye Ijumaa.
Amen.
Uje na Ivan Ijumaa.
Sawa.
Unanielewa vizuri?
Ndio.
Alafu uje umeniandikia jina mara 68. Jina moja uliandika mara 68. Wolia.
Ndio.
Unajua hili jina?
Hapana.
Liandike. Wolia.
Walia. Unanielewa vizuri?
Ndio.
Ili jina ninaliona mbali sana. Morogoro vijijini.
Ndio. Ni la bibi yangu.
Ni la bibi yako.
Ndio.
Sasa ulikuwa ulijui vipi?
Hallelujah.
Uje Ijumaa itakuwa practical. Unanielewa vizuri? Yaani Ijumaa tutakuwa tuna dissect vitu. Ijumaa sio ya kukosa. Njoo tuje uone maajabu. Unanielewa vizuri? Njoo, yaani Ijumaa nafundisha Bible kwa vitendo. Njoo uje uone maajabu, sawa? Unanielewa? Kwa hiyo uje umeandika mara 60 ngapi hilo jina?
Mara 62.
Mara 68.
Ndio, 68.
68. Unanielewa vizuri?
Ndio.
Alafu nitaongea na wewe mambo kibao kutoka kwenye hilo jina.
Ndio.
Itakuwa kila nikilisoma naongea.
Ndio.
Nasoma jina naongea, nasoma jina tapita kwingi sana, kwingi kwingi sana.
Ndio.
Unanielewa vizuri?
Ndio.
Ijumaa uwepo. Muda wa kutabiri umeisha, leo ilikuwa ni muda wa kuongea na wewe kama familia. Unanielewa vizuri? Unaitwa nani? Ijumaa uwepo. Nitaongea na wewe.
Ndio.
Unanielewa vizuri?
Ndio.
Nitaongea na wewe ili nikiongea na wewe moyo wako ujue kukaa. Unanielewa vizuri? Moyo wako ujue kufanyaje?
Kukaa.
Kukaa. Moyo wako usipokaa huwezi kufanikiwa. Ukiwa mtu wa moyo huko muda wote huko juu juu hautafanikiwa. Unanielewa vizuri?
Ndio.
Ijumaa. Kwa Ijumaa tachukua dakika 10 kuelezea namna sauti ya Mungu ni practical kwenye maisha. Alafu nitachukua muda mwingine wote kuifanya sauti ya Mungu kuwa halisi kwa kuomba, kunena na kutabiri. Unanielewa vizuri?
Amen.
Alafu na kuponya. Unanielewa vizuri?
Amen.
Haleluya. Haleluya.
Amen.